Insha ya wasifu. Msikilizaji, hii ni insha ambayo huandikwa kwa kutoa sifa, ili kutoa sifa za mtu, kitu au jambo fulani. Tutaweza kuangalia insha za wasifu kama vile daktari nimpendaye, mwalimu nimpendaye, mchezo niupendao, mpishi nimpendaye, chakula nipendacho, mnyama nimpendaye, kazi niipendayo na mengine mengi. Naweza kuwa pia nyumbani kwetu, nyumbani kwetu. Naweza kuwa shuleni mwetu, inaweza kuwa kuhusu darasa langu, darasa langu. Kwa hivyo hiyo ni baadhi ya insha, mifano ya insha ambayo nitaweza kuiweka hapa kwenye mtandao ili wanafunzi, wazazi, walimu na wengineo waweze pia kusaidika, waweze kujua namna ya kuandika insha za wasifu. Unatoa sifa za mtu, kitu, mahali au jambo fulani. Wakati unaandika ile insha, kwa mfano daktari nimpendaye, daktari nimpendaye, unafaa kwanza kujiandaa kwa kuandika vindokezo. Vindokezo ndivyo vitakavyokusaidia kuandika insha kamilifu ambayo inatoa sifa za yule mtu. Lazima kwanza, kindokezo cha kwanza tuweze kutambua daktari ni nani. Daktari ni nani? Jina la daktari, mahali pake pa kufanyia kazi, magonjwa anayotibu, jinsi anavyotoa huduma yake, maoni kuhusu daktari umpendaye. Lazima mwisho mwisho ama aya ya mwisho ambayo ndio fupi kuliko aya zingine zote uweze kutuonyesha maoni yako kuhusu yule daktari unayempenda. Je, utakapokuwa mkubwa unaweza penda kuwa daktari? Ndio au la? Na je, unampenda huyo tabibu wako ama humpendi? Jina jingine la daktari ni tabibu, usiukasahau. Hebu tazama mfano ambao nimekuandalia kwa ajili ya weledi ama kwa ajili ya kuelewa zaidi. Daktari ni mtaalamu aliye na ujuzi wa kuhudumia wagonjwa. Tabibu anaweza kuwa wa kike au wa kiume. Kila daktari huwa katika idara mbalimbali kulingana na masomo na ujuzi alionao. Kunao wa kuwazalisha wanawake ambao huitwa wakunga, wa kuwapasua, wa moyo, madaktari wa meno, madaktari wa masikio, kuna madaktari wa afya ya akili, madaktari wa watoto, wahazigi na wengine wengi. Wahazigi ni madaktari wanaounganisha viungo vya mwili vilivyovunjika. Anaitwa muhazigi akiwa mmoja na wahazigi wakiwa wengi. Aya pili. Daktari nimpendaye anaitwa Bwana Juma, au pia tunasabuni jina tunaweza muita Bwana Busara. Kwa hivyo Juma ni jina halisi la mtu na nitawiwa radhi sitaweza kulitumia. Nitatumia neno Busara ili liweze kuwa jina la majazi. Yeye ni tabibu mwenye bidii sana. Isitoshe, bidii zake zimemfanya awe wa busara ya hali ya juu. Daktari huyu anajulikana kama Pesa. Hiyo ni tashibihi. Vile vile ni mwenye ushauri wa busara na mchapakazi kwenye kweli kweli. Hakika achanikae kwenye mpini hafi njaa. Methali. Na pia tumetumia nahau pale ambapo tumesema neno chapakazi.
Chapa kazi ni kufanya kazi bila kuzembea. Tabibu huyu hufanya kazi katika hospitali kuu ya Huduma, idara ya upasuaji katika eneo la Tushirikiane. Kuna madaktari wengi wanaoshughulikia shida mbalimbali za magonjwa na viungo tofauti tofauti kama vile ubongo, figo, moyo, macho, meno na mifupa. Tabibu nimpendaye hushughulikia matatizo ya figo. Tulipatana naye mara ya kwanza nilipoandamana na babu yangu kumpeleka babu katika hospitali hiyo kutokana na matatizo ya figo yaliyomsumbua. Hiyo ni uahishaji. Hakika babu hakupata hata lepe la usingizi, aliumwa sana. Tuliweza kupiga gumzo naye angalau nijue mikakati inayostahili ili mtu atimize ndoto zake za kuwa daktari kama yeye. Yale aliyonieleza yalichochea azima yangu ya kuwa tabibu. Alinieleza kuwa tangu ujana wake alikuwa na dhamira ya kuwa daktari baada ya kukamilisha masomo yake. Dhamira ni lengo. Katika harakati hizo alitia bidii za mchwa au tunduvule agogotaye gogo la mti. Wasia huu ulinitia ari nikajikakamua katika masomo yangu pia ili azima yangu ya kuwa tabibu itimie. Hadi sasa nimejifunga kibwebwe, unaweza sema pia nimejifunga masombo, na pia sema nimetia shime kutimiza ndoto yangu. Wahenga na wahenguzi hawakukosea walipokaa kitako na kunena kuwa penye nia pana njia. Nami nikaongeza kuwa ncha mbili zikiletwa pamoja, kilicho mbali huja karibu. Daktari huyo hufanya kazi katika kitengo cha kuwahudumia wagonjwa wenye matatizo ya figo. Jinsi alivyohudumia babu yangu ilinifanya nibaki kinywa wazi mithili ya spana, au pia unaweza sema kinywa wazi mithili ya mja aliyeyaona mabaki ya Adamu na Hawa. Pia unaweza sema yaliniacha kinywa achama mithili ya mjusi aliyebanwa na mlango. Katika maisha nilikuwa sijawahi kushuhudia tabibu akifanya kazi ya upasuaji. Siku hiyo hakika nilijionea mengi kwa macho yangu, na hapo ndipo nilipoamini kuwa gange gange ya upasuaji huhitaji ujasiri na ukakamavu mkubwa sana. Na pia nami nikaongeza kuwa gange gange ya mganga huacha mgonjwa akiwa na matumaini. Licha ya upasuaji wa viungo vya ndani vya mwili, daktari huyo pia ana ujuzi wa uhazigi. Mambo hayo yalinifanya nienzi kazi ya udaktari japo huogofya. Ni kazi nzuri hakika yenye fulusi tele tele. Kumbuka kuwa ukitaka kumla nguruwe chagua aliyenona. Kila mara tukifunga safari na baba hadi hospitali hiyo, yeye huwa kwenye zamu. Daktari huyo amekuwa kielelezo changu na amenifanya pia niimezee mate kazi ya utabibu. Natumai unanifuata. Tulipatana naye nikiwa gredi ya 4, ambapo hadi sasa gredi ya 6. Mawaidha yake yananifanya nijifunge nira katika masomo yangu ya kila siku. Naomba Mungu Jalali anipe nguvu na kuniongoza hadi nitimize ndoto zangu. Waama hatafutaye achoki na akichoka kishapata. Nampenda sana Tabibu Busara. Mungu amubariki na.